So today, very, very briefly, I want to talk about how to build an effective women ministry.
Leo katika muda kidogo nataka kuongelea jinsi ya kujenga huduma ya wanawake ambayo inayofaa.
I want you to pay keen attention to what I'm going to say.
Nataka usikize kwa makini kwa kile ambacho nataka kusema.
Pillars of effective church ministry, effective women ministry.
Nguzo ambazo zinazosimamisha huduma ya wanawake.
So why do we need a women ministry?
Kwa nini tunahitaji huduma ya wanawake?
It fosters growth. It fosters unity.
Inaleta umoja, inaleta ukuaji,
It fosters growth. It is the greatest support system any pastor and any church can ever have.
ni nguvu ile ambayo kanisa lolote linalohitaji.
It balances this crude, rigorous, blatant male situation in the church. Inakuja inailainisha. It brings a femininity in the church that makes the church, the people can now breathe. You don't want to come into my house when I'm alone.
Hutaki kuja katika nyumba yangu wakati niko peke yangu.
It's the most stressful house until she's there.
Ni jambo la kushangaza ama la kustress mpaka mke wake awe.
Pillars of effective church women ministry.
Nguzo zinazosimamisha huduma ya wanawake.
How do you build an effective women ministry?
Utajengaje huduma ya wanawake ambayo inayodumu?
The first thing, it must be built on discipleship.
Lazima ijengwe katika mafundisho.
It must be built on the word of God.
Lazima ijengwe katika neno la Mungu.
Hii idea ya kujenga women ministry based on merry-go-round ndio imewamaliza. Because a lot of women ministry in our churches, the first point of contact is financial.
Ushirika nyingi za wanawake kanisani zinaletwa na mambo ya mapeni.
So after they have collected the money, then they now go to, let's, tutaomba leo.
Baada wamekusanya pesa ndio wanaulizana tutaomba.
The first thing, when you are starting a women ministry, the first thing you must put the Bible hapo mbele.
Wakati unapojenga ushirika ama huduma ya wanawake, kitu cha kwanza unahitaji ukapate kuweka ni Biblia.
No, not only should it be based on the Bible,
Si ya kwamba tu ijengwe katika Biblia,
should have an impartation mentality.
lazima iwe katika hali ya kuinuana mmoja na mwingine.
That every Paul must have a Timothy,
Kila Paulo lazima awe na Timotheo,
and every Timothy must have another disciple.
na kila Timotheo lazima awe na disciple mwingine.
Whatever you have heard, whatever you have heard of me,
Chochote ambacho mmesikia kutoka kwangu
entrust in other faithful, who will also entrust on other faithful people.
kipitishe kwa mwingine ambaye ni mwaminifu, ambaye naye pia atakipitisha kwa mtu mwingine ambaye ni mwaminifu.
Most of you are struggling with women ministry
Wengi wetu tunang'ang'ana katika huduma
because studying the Bible is not a core aspect of your ministry.
kwa sababu kujifundisha Biblia si kitu cha muhimu katika kuanza huduma yenu.
A lot of pastors' fellowship are struggling
Ushirika nyingi za wachungaji zinang'ang'ana
because studying the Bible is not at the core of their fellowship.
kwa sababu usomaji wa Biblia si kitu cha muhimu katika hizo ushirika.
Make sure that your fellowship starts with the Bible.
Hakikisha ya kwamba ushirika zenu zinaanza na kusoma Biblia.
Number two, let it be mission-minded.
Na kitu cha pili, acha ikapate kuwa
Mission-minded. Outreach, ya kutokea nje.
iwe ya kuchochea nje ama ya kufikia wengine.
An effective ministry must not only be inward-looking,
Huduma ambayo inayofaa si ile ambayo inayoangalia ndani peke yake,
satisfying their selfish desires.
ambayo inatujali sisi.
James says you fight and you do not have because you do not pray, and if you pray, you pray amiss only to fulfill your selfish desires.
Yakobo anasema ya kwamba tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya, na hata tunapoomba hatupati kwa sababu
We pray so that we may fulfill our selfish desires.
tunaomba ili tupate, ili tukapate kujijenga wenyewe.
An effective ministry must be aware that our existence, while it benefits us, it's entirely because of the kingdom of God.
Ni ushirika ambao unaodumu ni ule ambao unahakikisha ya kwamba hata kama tunakusanyika kwa hili, Lakini pia inajali na wengine.
Jiulizeni kama a women ministry, what are we doing for the lost? Tunafanya nini kwa ajili ya waliopotea? What are you doing for the prostitutes in your town?
Ni kipi ambacho tunaofanya kwa ajili ya makahaba walio na sisi?
We have a ministry in our church for the prostitutes.
Tuko na huduma kanisani ya makahaba.
Well, it's majorly me.
Ni mchungaji peke yake.
But the question is, as a women ministry,
Swali ni kama huduma ya wanawake.
as a women ministry, Sarah and Karen,
Kama huduma ya wanawake Sarah na Karen,
is there something that you have planned
je, kunacho kitu ambacho mmepanga
that could have impacted the women of Kiandegwa outside the church?
ambacho kingejenga wanawake wa Kiandegwa kando na kanisa?
For example, could we have decided maybe when we come here, we make sure we visit a local school and donate books so that they know the mothers of this nation were around?
Je, pengine tungekuwa tumeamua ya kwamba tukija hapa tutembelee shule fulani twende tupeane vitabu, wajue ya kwamba tu.
What value will you have added in this church if the community knew walipotembelewa na wamama wa hii nchi, this is what they left behind? So when we are planning, we should not just be talking about maandazi.
Wakati tunapojipanga, tusiendelee kuongea tu kuhusiana na maandazi.
Niliwaambia nitagonga mtu tu mahali. We should not be talking about maandazi.
Tusiwe tunaongea tu kuhusiana na maandazi.
We must ask ourselves, do we have 3% that we are saying we want to use it for the community of where we are going?
Je, tuko na kidogo ambacho tuseme ya kwamba tutakitumia kwa ajili ya wale watu ambao tunaoenda kuwaona?
Number 3 is hospitality.
Ile ingine ni kujaliana mmoja na mwingine.
I said the other, before on the other list,
Nilisema upande ule mwingine,
that femininity is a gift that God gave to the world.
uke ni zawadi ambayo Mungu alipeana ulimwengu.
Can you imagine a world where it's me and Bishop?
Wewe tazama ulimwengu ambayo ni mchungaji na bishop peke yake.
Alafu ongeze Maina. Hata wewe ukiamua ukuje utaambia Mungu, wewe nibakishe tu huku juu, I am okay. But you add Mama Connie there.
Ukiongeza Mama Connie, ukiongeza Monica juu, sasa unataka kuja katika huo ulimwengu.
You add Monica there. Now you want to come into that world. Women provide one of the best hospitality anybody can ever do.
Wanawake wako na uwezo wa kupeana, kujaliana mmoja na mwingine, ile ambao hakuna mtu anaweza kupeana.
And it is said, first impression lasts long.
Inasemekana ya kwamba mtazamo wa kwanza huwa unadumu.
In fact, studies have shown people make their judgment of you the first 7 seconds.
Inasemekana ya kwamba mtu anapokutazama dakika 7 za kwanza,
Seconds.
sekunde 7 za kwanza atajua wewe ni mtu wa aina gani.
The third pillar of an effective women ministry
Nguzo ya tatu ya huduma ya wanawake
is a people that are hospitable.
ni watu ambao wako na makaribisho mazuri.
You must inculcate the culture of hospitality within the team.
Lazima tuwe na uwezo wa kukaribishana katika kikundi hicho.
Not only should we be Bible-based,
Kando na kwamba tuwe kikundi ambacho kinasoma Biblia, si kile ambacho kinarifikia wengine.
not just mission-minded, but it should be a hospitable group.
Lazima iwe ni kikundi ambacho kinajaliana mmoja na mwingine.
Number 4, meeting together.
Pila ya nne, kukutana pamoja.
Do not despise the meeting together as it was a habit of some.
Msiwache kukutanika kama vile ilivyokuwa desturi ya wengine.
A church that meets only on Sundays does not grow.
Kanisa ambalo linakutana Jumapili peke yake halikuwaji.
And that's part of the reason why Liberty Christian Church Voi has not been growing too well.
Na hiyo ndio sababu kanisa la Liberty Christian Church Voi halikui.
And we are trying to correct that.
Na tunajaribu kurekebisha hilo.
A women fellowship that does not meet physically is going nowhere.
Ushirika wa wanawake ambao haukutani mara kwa mara hauendi mahali.
You must make sure that the women meet together at least once a week, once a month.
Lazima uhakikishe ya kwamba wanawake wanakutana pamoja mara moja kwa mwezi ama mara moja kwa wiki.
Because the more people meet together,
Kwa sababu wakati watu wanapoendelea kukutana,
especially eat together,
kwanza wanapokula pamoja,
walls are broken down.
kunazo kuta ambazo zinavunjika.
Friendships are built.
Mahusiano yanajengeka.
Make sure you have a schedule of how you meet every Periodically.
Hakikisheni ya kwamba muko na mpangilio wa vile mnavyoendelea kukutana mara kwa mara.
Do not be discouraged that only 2 or 3 have come.
Msitiwe changamoto ama msivunjike moyo kwa sababu kuna wawili ama watatu wamekuja.
After all, the Bible says when 2 or 3 come, that's all.
Biblia kwanza inasema wawili watatu wanapokutana,
Just like a church will not abolish a service just because you get 2 or 3,
kama vile vile kanisa haliwezi simamisha ibada kwa sababu watu ni wawili.
the women ministry must schedule their meeting and put them on cast and stone.
Wanawake lazima wapange mikutano yao na ni lazima wakutane.
Finally, leadership.
La mwisho ni uongozi.
The women ministry must have a good leadership.
Ushirika wa wanawake lazima uwe
Now, I want to correct a few things.
na ushirika mzuri na uongozi mzuri.
Na uongozi mzuri. I want to correct or advise a few things here.
Nataka nikapeana ushauri wa mambo kidogo.
The pastor's wife does not necessarily have to be the women leader.
Mke wa mchungaji si lazima awe ndiye kiongozi wa wanawake.
Some of our wives were not gifted when it comes to leadership.
Wengine wa wakeo zetu hawakupewa kipawa cha kuwa na uongozi.
Do not force a pastor's wife to be the leader of the women's fellowship.
Msimsukume mke wa mchungaji kuwa kiongozi wa wanawake.
If she has the gift, that's okay.
Kama ako na hicho kipawa ni sawa.
Number 2, the women leadership
Jambo la pili, uongozi wa wanawake lazima uelewe
must understand they work under the vision bearer and the leader in the church.
wanafanya kazi chini ya yule mwenye maono na uongozi wa kanisa.
Women leaders, understand that you are still members of a church that has a pastor.
Wanawake wale viongozi, eleweni kabisa ya kwamba bado nyinyi ni washirika wa kanisa ambalo liko na mchungaji.
The national team, understand that you are a ministry that has a bishop.
Timu ile kubwa, eleweni kabisa ya kwamba mnafanya kazi na mko na bishop.
Talk to the bishop, talk to your pastor as frequent as possible.
Ongelesheni bishop, ongelesheni mchungaji wenu mara nyingi inavyowezekana.
However free you have been set,
Hata kama mmepewa uhuru wote duniani,
there is only one person that has been given pastoral gift in that church
kuna mtu mmoja tu ambaye amepewa kipawa cha uchungaji katika hilo kanisa na jukumu la kiuchungaji.
and pastoral responsibilities. Bishop knows a lot about me than any of you.
Bishop anajua mambo mengi kunihusu kando na nyinyi.
So when you see him taking me from a position and taking me to another position,
Mkimuona akinisongeza kutoka mahali kumoja hadi kwingine,
he may not explain the reason.
hataweza kueleza ni nini imefanyika.
You understand that? Huh? You've got to trust this man
Lazima mumwamini bishop,
that because God has put the grace of leading this ministry,
kwa sababu Mungu ameweka neema ya kuongoza huduma hii.
you must trust his judgment.
Lazima muamini uongozi wake.
You must trust your pastors.
Lazima muamini wachungaji wenu.
Unanisikia lakini? You need to trust your pastors
Lazima muamini wachungaji wenu
that God has put a certain grace upon their lives.
ya kwamba Mungu ameweka neema ya kiwango fulani katika maisha yao.
Ordinarily, they might be very weak people.
Katika hali ya kawaida wanaweza kuonekana ni watu wanyonge sana,
But as so long as you have submitted us under him as your pastor,
lakini kama uko chini ya uchungaji wake,
run decisions across to him.
lazima maamuzi yafanywe kupitia yeye.
That is my advisory. I am speaking as the SG.
Hilo ndilo ushauri wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leadership.
Uongozi.
Pillars of an effective
Naongea kama secretary.
women ministry.
Nguzo zinazosimamisha huduma ya wanawake.
Bible-based. Bible-based.
Huduma ambayo iko imejengwa juu ya Biblia,
Nime ya pili nimesema nini? Mission-minded,
ambayo inayofikia wengine,
hospitable,
ambayo iko na ukarimu,
that meets regularly,
ambayo inakutana mara kwa mara,
that has a good, defined, submissive leadership.
ambayo iko na uongozi mzuri ambao unaofuata
Now let me take you back to these women.
mwenye maono.
Let me take you back to these women.
Acha nikulete kwa wanawake hao.
The verse that I have said,
Ile kifungu cha Biblia ambayo nimesoma,
the women were looking from far.
wanawake walikuwa wanatazama kwa mbali
And they looked like they were useless.
na walikuwa wanakaa kana kwamba hawana maana.
And sometimes you feel useless.
Na mara zingine unajiona kana kwamba hauna maana.
Can't we make our own decisions?
Kwani hatuwezi kufanya maamuzi yetu wenyewe?
Do we have to consult him every time?
Lazima
Sometimes I feel the same way with this mzee.
na saa zingine hata mimi nasikia hivyo kuhusiana
Because as the SG, sometimes I feel like I can call things.
na kama Secretary General saa zingine naona kana kwamba naweza fanya mambo.
And sometimes he says, make the calls.
Na saa zingine anasema wapiga simu.
But then I realize, then there's no reason to have a leader if I won't consult him.
Alafu nagundua inamaanisha kwamba hakuna sababu ya kuwa na kiongozi kama umuulizi mashauri.
So I go back to him.
Narudi kwake.
So sometimes it makes us feel very useless.
Na saa zingine inakufanya unaonekana kana kwamba hauna maana.
But when you read the book of Luke,
Lakini utakaposoma kitabu cha Luka,
there is a time when God gave the women an opportunity to shine.
kuna wakati Mungu alipeana wanawake muda wa kujibamba.
They were the ones who announced the resurrection.
Hao ndio waliweza kupeana habari za ufufuo.
Don't fight to shine.
Using'ang'ane ili ukapate kuonekana.
Do what you need to do at the right time, at the right time, at the right place.
Fanya kile ambacho unahitajika ukapate kufanya wakati wa sawa, mahali pa sawa,
He will lift you up.
na atakuinua
And they will ask, tutampata wapi mtu kama huyu?
na watauliza, tampata wapi?
God bless you.